Sikiliza, acha ujanja ujanja, lipa hela. Oa wewe, wewe. Wapi?
Wapi huko? Tulikwambiaje kutembea tumbo wazi na bila viatu?
Alafu nyie habari za kunipelekesha kama gurudumu mimi sitaki.
Sio tunakupelekesha. Haya, umejikanyaga na msumari hapo. Mwisho wa siku umepata tetenasi, utamsumbua nani?
Licha tetenasi alivyokuwa tumbo wazi ukipata kifua, afu shida kwetu sisi, si ndio?
Ndio, si mtani mkojo wa punda, kwani shida iko wapi?
Shida mkojo wa punda utolewi bure, unauzwa tena Farmers 8750. Wewe unadhani hiyo sio shida? Mwisho wa siku uje kutupa tabu sisi nini? Raha ya hapa ufuate masharti. No kutembea tumbo wazi, lazima kuvaa viatu. Amri. Maswala ya kutulazimisha lazimisha twende amri unazozitaka hatutaki.
Na chengine anavyoongea kidomo chake anakibenua hivi. Uangalie ni kijeuli jeuli, alafu wewe utakuvuta masikio yako hayo.
Anko, naomba heshima ifuate mkondo wake, msinichukulie poa.
Bwana wewe unamtishia nani wewe? Mtu mwenyewe kula kulala tu hapa tunakusaidia. Fanya nyenyenye. Wewe yani ukija siku kugombana na mimi, najifunga mkono mmoja hivi napigana nawe kwa mkono mmoja. Ushakuwa na tai chi wewe?
Sikiliza, achana na masuala ya tai chi wewe mtoto wewe. Masuala ya kutupiga mikwala kaka zako, yani hapa ondoa kabisa, kwa sababu nikikuangalia ndo kwanza darasa la ngapi? La kwanza sijui vidudu umemaliza juzi. Wewe na mimi cha kunitishia nini? Kipi cha kunitishia? Zaidi ya kikubwa tu. Tumekupokea kwa shangazi yako tuje hapa uje kupata elimu.
Huyu hapa ndugu yangu kinachomzuzua zile movie za ngumi zile. Akikaa akiangalia anaona kila mtu anamuweza, usijidanganye. Utarudi kwenu huko na njilinji, nakwambia mapema.
Haya, unataka kutishia sisi kwa kipi? Kwanza hapa nikimwangalia na hivyo vimbavu vyako, hebu toka huko. Maana nitashindwa hata kula nyama.
We, umri wa mazoezi wa moni six pack hizi.
Sasa hizo six pack au manyonyo? Maana mimi ninavyofahamu six pack zinakaa tumboni. Wewe umenionyesha hapa kwenye manyonyo. Sikiliza mdogo wangu, hizo pombe unazokunywa achana nazo.
Bora pombe, huyu hana akili, mimi nakwambia. Huyu anaangalia vitu kwenye TV, anakopi huyu. Sasa nani alikwambia six pack zinakaa hapa? Six pack zinakaa tumboni. Kwanza angalia ile tumbo lako na kifua chako. Umeona dole gumba langu hili? Ndio kama hapa kulivyo, ndio hivyo hivyo. Yaani manganyu.
Mang'anyu.
Usiseme hivyo mbele za watu, watakucheka watu. Kaa utachekesha jamii.
Wanicheke mi yenga nguo yote nakaa hapa.
Ah, jamani jamani jamani, wewe unapata dhambi wewe. Mwili gani Asumani? Hivi unaelewa maana ya enga wewe? Enga maana yake suti inakaa, shati la mikono mirefu linakaa, dogi dogi linakaa, kama hizi unazoziona tulizovaa zinakaa, hizi ndo enga. Sasa wewe enga kimwili hicho Asumani, usitake tukufuru anko zako. Mdogo wangu, achana na masuala ya kufuata kwenye TV, achana na masuala ya kuiga, utapotea. Maana hujasikia kuna nyimbo wanasema unaoiga wote mtapotea.
Kaimba Chimbizi ile.
Chini bizi ile na niko wa pili.
Mimi nikushauri, ngoja ndugu yangu, ngoja mimi nikushauri. Kweli wewe mwembamba, lakini hujafikia kwa staili ya kuwa enga. Sasa kama wewe enga si tusemaje? Wewe kama unajiita enga si tusemaje?
Wewe nikikuangalia kwenye kategori ambazo nitakazo, kama mimi nikiwa jaji, kategori ambazo nitakuweka wewe ni kimbao mbao, fido dido swag, fido dido swag, kimbao mbao, kimbao mbao.
Alimbaga zaidi, unaijua hiyo?
Yaani kwenye wale vimbao mbao wewe nawe umo.
Kuna ile pale soda fulani ya 7 Up, sijui Mirinda ile, kuna yule jamaa Fido Dido kasimamaga hivi ana vinywele.
Huko mimi sipo.
Mule mule nikikuona sura inakata inakuja inakuja.
Mimi huko sipo. Unajua yule vinywele vyake viko vime
Si vipilipili vile, tatizo ya tofauti ya huyu na yule. Yule vipilipili vyake vilikuwa ni long hair. Yaani vimejikunjia kuelekea juu. Huyu vyake viko short. Kwa hiyo ndio vinaelekea. Si unaona vizuri?
Kwa hiyo unataka kuniambia anko wako kafanana na yule kwenye 7 Up?
Ah, mimi sijasema hivyo, mimi sijasema hivyo. Ndugu yangu, mwili huna.
Sikiliza mwanangu. Sikiliza. Sikiliza anko.
Kwa mwili tu huna.
Mwili kweli huna. Ila sasa sikiliza.
Usimfiche. Usimfiche nini?
Tumpe basi hata moyo.
Aya, mpe huo moyo, mpe.
Sawa. Anko, kwa mwili wako huo na unavokuwa ukiuwai mapema unakuja kuwa enga. Kwa sababu gani unajua nakwambia utakuja kuwa enga? Kwa sababu mazoezi yanaonekana unayapenda.
Braza, hii ndoano sio enga bwana wewe. Enga hii kwa vile. Mimi nakwambia huyu anakuficha kwenye 7 Up. Yule pale anaweza ndo kaka yako yule. Mfuatilie vizuri.
Sikiliza, sikiliza, nisikilize. Tuachane na maswala haya. Tuachane na maswala. Anko, nakuomba nenda ndani kavae shati, kavae na hivyo viatu. Maana mwisho siku tukisema tukujadili, hatuna pa kukumalizia.
Nenda tu afu turudi hapa vizuri tujadiliane vizuri. Kavae shati kule ndani.
Kaa nini? Huu mwili wa mapenzi, watoto wadogo kama nyinyi hamwezi kuelewa.
Asumani, Asumani, Asumani. Sasa mwili wa mapenzi huo. Mimi sitaki kutenda dhambi Asumani. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haya, wewe kama una mwili wa mapenzi, Harmonize awe na mwili wa nini?
Haki
Diamond awe na mwili wa nini? Unajua kuna mili yenyewe ukisema sema hii ya mapenzi. Ndio maana unaona dada zetu kama kajaa, katulia pale. Ukija huku Zari, haya wewe katulia nani? Maana huo mwili nikiuangalia hapa Tanzania mna watu kwanza nyie mpo.
Ngoja mimi nimuelewe Asmani, nenda kavae shati afu urudi. Mimi yake Mungu ninakwasongea naye kavae shati.
Kavae, nenda, nenda.
Sasa mimi naenda, lakini mmenishushia blanji yangu.
Nenda bwana wewe.
Shikie baba, kula mba, shikie baba, kula.
Wewe mtoto
Nini semeni nasikiliza.
unatusikiliza si redio? Afu usitoe akili, chakula chote tumekikuta piu kimeisha, nani kaa? Eh? Si tulikwambia ule kidogo tu chengine tubakishie. Wewe una tumbo gani la kumaliza chakula chote kile? Eh? Unajua ni kilo 2 wewe. Wewe utatuambia chakula umekeka wapi?
Huyu mtoto anajiendekeza sasa hivi. Huyu mtoto anajiendekeza. Sasa nakwambiaje? Habari za kwenda kutufukuza kama sisi unatuchukulia watoto wadogo, haupo jela hapa. Sawa? Hapa ni kwenda haste haste. Uonge pakua chakula chako kidogo utuachie na sisi. Wewe unaenda kufikia kama bulldozer. Habari za kutupeleka hivyo sisi hatutaki. Kisa mchana tumekwambia vile, umeona umepanic unataka kutupeleka unavyotaka wewe.
Guys, calm down, vitu vidogo tu hivyo.
Vitu vidogo unavijua wewe. Huo mpunga hauwezi ukawa vitu vidogo, ndio maana una majina mengi: mchele, mpunga, cha mtume, unapikiwa biliani, mandi. Wewe unadhani vitu vidogo vinaweza vikawa hivyo? Tena unajitia unatumikisia na Kiingereza. Wewe mtoto wewe.
Mimi nakwambia wewe English hiyo wewe una. English hiyo jeulio una. Unaitolea wapi? Unaitolea wapi? Tuambie ubwabwa umepeleka wapi?
Tena usizani iko Kiingereza unachokiongea sisi hatukuelewi. Sisi tumesoma international. Kwa sababu kipindi sisi tunasoma shule wewe hujazaliwa. Hata tukikudanganya utajua.
Kipindi hiko bahari inaanzia Buguruni pale, sisi tumesoma international. Wewe ulizaliwa?
Mpaka pale wameanza kuyatoa maji, wameyatoa maji ndio wameanzia kule Palm Beach. Unaona mambo hayo ukuwepo bado mtoto mdogo sana wewe. Alafu unaleta dharau dharau unatuongelea Kiingereza. Yaani tunakudai umekula chakula chetu alafu unaongea Kiingereza. Hivi una akili kweli wewe?
Bwana, chakula chenu nimekula mimi, poleni.
Pole inasaidia nini? Pole inasaidia nini? Sasa nakwambiaje? Huo ubwabwa ulokula thamani yake ni 30,000. Kila siku baadaye tukupe hela ya shule shilingi 1000, tunakupa 500 500 mpaka deni letu linaisha. Unasemaje?
Sawa sawa, imeisha hiyo.
Da, bora kateni 1000 kabisa nisiende shule.
Stand by and nipe action.
Action.
Sasa hizo six pack au manyonyo? Maana mimi na
Okay.
Okay, nacheza nini? Nacheza pia namwangalia na yeye sasa. Zile communication ninachokiongea ndo nachokiona. Okay, stand by and
Okay. Action.
sorry.
Ilianza vizuri tu.
Okay.
Go. Stop laughing.
Okay, sawa. Serious. Stand by.
Are you done?
And
Action.
sasa hizo six pack au manyonyo? Maana mimi ninavyojua six pack zinakaa kwenye tumbo. Haya hayo six pack zimetokea wapi hapo? Eh?
Kwanza uje mimi nikimwangalia nacheka sana. Mimi nakwambia vitu vya TV vinamharibu huyu.
Eh. Eh.
Sijui ukaona wapi. Umeona kwanza ile tumbo lako na angalia kidole gumba changu. Yaani hapo unavyoona ndio hapo kilivyo mang'anyu.